Ziara ya wasafiri kati ya Kenya na Eritrea zimerahisishwa kufuatia makubaliano ya kufutilia mbali matumizi ya visa. Makubaliano haya yameafikiwa wakati Rais William Ruto alipokutana na mwenyeji wake Rais Isaias Afwerki wa Eritrea.
To this end, the two countries shall abolish visa requirements for their respective citizens. The two countries will also cooperate in the African Union in the spirit of Pan-Africanism.
Umoja wa eneo hili pia uliangaziwa katika mazungumzo yaliyofanywa mjini Asmara.
The two leaders agreed to work together and consult on regional integration and safeguard regional peace, security, and development in the Horn of Africa.
Japo Kenya na Eritrea zimekuwa na uhusiano wa kibiashara, hakuna bidhaa zozote ambazo taifa hilo huuza nchini Kenya, ila Kenya husafirisha bidhaa za hadi dola milioni 5 kwa mwaka.
The two leaders underscored the importance of promoting regional trade and investment through developing regional land, sea, and air transport. They noted the need for overcoming current challenges through regional initiatives that would benefit from economies of scale and pooling of resources.
Uhusiano kati ya mataifa haya mawili yalitiwa doa mwaka wa 2011 Kenya iliposhutumu Eritrea kwa kuwapa silaha magaidi wa Al-Shabaab, tuhuma ambazo zilikanushwa vikali na taifa hilo. Kisha Kenya ilitoa vitisho vya kusitisha uhusiano, ila wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta uhusiano uliboreshwa. Baada ya ziara hii nchini Eritrea, Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria kongamano la mataifa ya Afrika nchini Marekani. Kongamano hilo litajadili ushirikiano katika masuala ya usalama na biashara na Marekani. Mkutano huo utakaokuwa kati ya tarehe 13 na tarehe 15 mwezi huu utawaleta pamoja rais na kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye atahudhuria kutokana na wadhifa wake katika muungano wa Afrika. David Kagina, K24 Wikendi.